Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti. Ungana nasi sambamba katika kila video tunazoziweka hewani kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video hizo. Na kufanya hivyo unakuwa unaungana na familia ya Hatua TV duniani kote popote pale walipo, nao unakuwa sehemu ya familia hii ya Hatua TV, familia pendwa ambayo kwa namna moja ama nyingine kila mmoja anajisikia fahari na faraja kuwepo ama kuwa mmoja wao. Lakini pia si hilo tu, kama bado pia ndugu jamaa na rafiki afahamu hili, unaweza ukashare nao kwa kushare video zetu popote pale walipo. Kubwa zaidi ambalo natamani leo tulizungumzia ni kuhusiana na Baba Levo, lakini pia si Baba Levo peke yake bali Q Chief. Baba Levo alitoka hadharani kumtetea Diamond Platnumz kwamba Juma Nature aache upotoshaji, hakulipwa 500,000, pesa waliolipwa ilikuwa ni milioni 10 kama sikosei, na ni moja kati ya kitu ambacho alikizungumza. Sasa hiyo kauli imemkera sana, imemkera mno mkongwe mwingine huyu anaitwa Q Chief Q Chila, ambaye yeye ametumia picha ya Sir Nature Kiloboto kwamba hatakiwi kudharaulika kiasi hicho, na moja kati ya kitu ambacho Baba Levo unakifanya sawa, umevaa mabomu, lakini mabomu uliyoyavaa umeyavaa into wrong way, kwa sababu unajaribu kushika akili za watu na kuwapotosha. Aliweka picha ya Juma Nature na akaandika kwamba we mdogo wangu Baba Levo, ukitaka tuzungumze utaweza kweli? Utaweza kudeal na Juma Nature? Deal na Juma Nature kwanza, mimi na deal na kina bosi zako, na wewe ongea na wasichana na machawa, au mpaka mtu afe ndo ujichangishe pesa mingi na makamera. Toa sasa, epuka lawama. Malizana na mtu, tulia bwana. Akamwambia hivyo Baba Levo kwamba atulie, yeye hawezi kujibizana naye, kwa maana Q Chief hawezi kujibizana na Baba Levo hata kidogo, isipokuwa labda yeye Baba Levo ajibizane na watu wengine huko, kwa sababu yeye ni chawa na machawa wenzie. Lakini hakuishia hapo, akasema we kweli Kalikonji milioni 10 umpe Juma, anasema akatae, sio kweli, acha uongo, 5 tu asingeacha. Najua unapigania ugali wako, ila ukweli uishi hapo. Mmechemka bwana, mmechemka sana. Okay, na Bwax naye mmempa milioni 10. Bei zenu tunazijua na corporates, za corporates pamoja na za uwanjani. Ni hivi kijana, kubali tu kwamba Nature hakuona haja hakuona haja ya hili, na hii itawafungua wengi, tena itawafungua wengi tu kwa nia ya kuepusha ya kushape mziki na price tag zetu kwa maana ya bei. Na akasema tunaona kila kitu, na hii itaendelea kwamba sema hata mbwa wakati mwingine ana bei yake. Sasa kwa nini uwaongopee watu? Unajivika mabomu na kubeba dhamana ya dhambi. Ah, Baba Levo, kuna Mungu pia. Mungu kwanza, uchawa unafuata. Wewe umeanza na Mungu kwa kuwa wewe una maokoto. Kila kukicha unaona wenzio wanastahili kupata wanachostahili. Piga hesabu za haraka haraka tu, jinzi moja shilingi ngapi? Dundo chini kwa maana ya kiatu. Haya, hujaacha hela nyumbani kwa familia na watoto, hapo tayari shakatika 300,000. Na then utafanyaje sasa? Au upande ndege na hoteli nzuri au kupanda ndege na hoteli nzuri, watu wanapigana kuvuka huko. Still tuko kwenye ukoloni. Ukisema kesho huna nidhamu, mna kipengele na mimi nikiamsha itakuwa aibu. Umeona kwamba yeye mwenyewe Q Chief anasema ana kipengele na wao, kwa akiamsha itakuwa ni aibu. Anasema kuiga panchi za watu na sauti hodari, kulipa wazito, viumbe wa ajabu sana. Ongezeni hela, Nature awarushe watu wake, ana familia, punguzeni dharau. Au hela nyingine unachukua wewe. Imagine unampa mtu milioni 5 kwa kuhamasisha kutembea kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara, alafu msanii anayekwenda kufanya kazi kubwa unampa 500,000.
Kuna usawa na heshima hapo au Juma ni special appearance tu? Da nyie kiboko kabisa. Vipi tuendelee? Tuendelee, nina bando la kutosha leo. Bado akaendelea kuzungumza hivyo bwana Q Chief, lakini hakuishia hapo, akaja akamalizia kile alichokisema Baba Levo kwamba tie people's hands, Baba Levo, not people's minds and how they want to express sensitive matters. Kwa maana kwamba wafunge watu mikono Baba Levo, na usiwafunge akili na namna ambavyo wanataka kuelezea mambo nyeti kabisa kwa ukubwa. Anasema najua mtonyo mrefu mawazo yako ugoro na kupumzisha we dogo sana, we ni mdogo sana kujibizana na mimi. Ni mimi naweza kudeal na watu nyuma yako. Tulia, acha wakubwa zako walitafakari. Usichanganye maisha ya mtu na hatua zake kibiashara. Itabaki kibiashara na hatua zake. Biashara itabaki biashara na mengine ni mengi. You want to tell me 7 shows mtu anachukua milioni 70? Napatwa na wasiwasi. We unamuona kila mtu ni ndondocha tu, sio Juma. Juma ameshaamka. Mwambieni Sheikh Mansur mtonyo ndo kipengele. Mimi nalala, kesho nifuate DM au njoo nilipo kama una muda. Akamwambia hivyo Baba Levo. So Q Chief na yeye sasa, baada ya Baba Levo kuyavaa mabomu kumtetea Diamond Platnumz, ni kama Q Chief na yeye kayavaa mabomu kumtetea Juma Nature, kwa sababu aliandika ya awali akimsema Diamond Platnumz kwamba aache kuigiza, awalipe watu pesa zao vizuri, na Juma Nature ni mtu ambaye amefunguka na alichokiandika na uhakika nacho, lakini imekuwa tofauti kwa Baba Levo na baadhi ya watu ambao wamethibitisha ama wakaja kuprove hiyo kwamba si kweli, hakuna ukweli ndani yake. Juma Nature alipwa pesa zake na ni milioni 10. Sasa swali la kujiuliza ambalo amejiuliza I mean Q Chief ni kwamba ina maana katika show saba, mikoa saba ambayo ataenda, atakuwa ameshachota milioni 70 Juma Nature katika show ya Wasafi Festival peke yake, na huyo ni msanii mmoja. Vipi kwa wasanii wengine? Ni kitu ambacho anasema yeye kinamfikirisha. Anasema Juma Nature hata wangempatia milioni 5 asingekataa kwenda kuperform kwa sababu ni sehemu ya kazi yake na anatakiwa kufanya hivyo kwa sababu entertainment ama music ni kitu ambacho kinamfanya Nature tunamfahamu mpaka sasa. Hivyo ni price ambayo inaendana na thamani yake, lakini issue ya 500,000 kwake anasema ni kitu ambacho hakifai kabisa, kwa sababu hiyo 500,000 hata mavazi tu haikai. Na amejaribu kuorodhesha kwamba hapo akivaa suruali, tunafahamu nguo za kiume zilivyo na bei ghali kabisa, na ukiangalia kwa watu ambao ni nyota kwa maana ya mastar hawawezi akavaa nguo ya aina yoyote. Wengine wanapenda kuvaa brand ama wavae nguo ambayo ni original kabisa, so hii ambayo unaweza ukaiokota. Lakini Baba Levo bado amesimamia msimamo wake, lakini kapewa option kama bado anabisha wakutane sehemu fulani ambapo yeye atakuwepo Q Chila Chila mwenyewe, alafu wabishane kwa hoja. Hii ni Hatua TV. Maoni yako ni muhimu zaidi, sitaki kuongeza lolote katika hili, ila natamani kusikia mawazo yako. Hatua TV with you everywhere.